Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Hey, mambo, karibu tena kwa mara nyingine. Ukisikia kumekucha ni kweli kumekucha na makucha yake. Sasa kwa mara nyingine tena, Zarina Hassan, Zari the Boss Lady, amekuja kama kujibu zile shutuma ambazo Watanzania walikuwa wakimtukana baada ya kuwatukania watoto wao, kwa sababu kama unakumbuka katika ile Insta live yake ya juzi alitukana sana watoto wa Watanzania, akasema vitoto vyetu sisi Watanzania havina akili, havina afya, vipo vipo tu, yani hatuwezi kulinganisha na watoto wake kina Tiffah ambao wako intelligent, wana akili, wanajielewa. Alafu akasema kwamba hivyo vitoto vyenu ambavyo sijui mnavisomesha shule gani za international, yani havielewi. Tiffah yuko na attitude sijui nini na nini, vitu kazi ile. Kwa hiyo baadhi ya Watanzania walichukia na kusema kwamba Zari umetukwaza kwa namna moja ama nyingine, ungedeal na watu wazima waliokuwa wakikutukana, lakini si kutukana watoto wetu. Kwa hiyo zile kauli zilienda viral sana, na hata Zari mwenyewe alikuja kugundua kwamba Watanzania wamechukia. Kwa hiyo ameamua kuwajibu wale ambao walikuwa wanamtukana tena, kwa sababu si walirudi na wenyewe jana kumtukana Watanzania, wakamshushia mvua ya matusi. Kwa hiyo sasa hivi nipe nikupe, yani yeye alitoa juzi, Watanzania wametoa jana, hatimaye leo tena amerudi kusema jamani, mi kama niliwakwaza mnisamehe, lakini sidhani kama niliwakwaza kwa sababu hata nyinyi pia mmekuwa mkinikwaza. Na anasema nyinyi mnaongea mara nyingi sana, mi nakuwa kimya, lakini mimi nimeongea mara moja tu, mnaharisha wiki nzima. Sasa Zari, huo ni msamaha au tena ni dongo juu ya dongo? Kwa sababu mambo ni bumper to bumper. Tukasome kile ambacho amekiandika. Aliandika hivi kupitia Instagram page yake, aliposti video ya Tiffah anacheka lile cheko lenyewe. Hata Mama Dangote huwa kuna muda anaitumia akitaka kumcheka mtu hiyo video ya Tiffah, kwa sababu alikuwa bado kadogo kadogo, kipindi hicho kalikuwa kama kana miaka 2 hivi, afu kanacheka hatari. Akaandika hivi: hakuna mtu anataka au anapenda watoto wake watukanwe. Miaka na miaka mnanitukania wanangu, na nilikuwa nimekaa kimya. Mimi kama mzazi nimeumizwa sana, na ni sawa na vile nyie ambavyo mmeumia kuwa mimi nimewatukania watoto wenu. Hakuna mzazi anapendezwa na haya mambo ya kutusi watoto tena wadogo. Kama umeumizwa na Insta live yangu, then ndo ujue na mimi huwa naumia kama wewe. Wote tuna roho za kibinadamu, au mnadhani mimi siumii? Acheni kunitukania wanangu, kwani kama shida ni wanangu, then nichambeni mimi tu, nitukaneni mimi vyovyote mtakavyotaka, kwani bado sijaona tusi jipya toka mmeanza kunitukana. Mimi sio mwenda wazimu eti nianze tu kusema vitoto vyenu hivi na vile. Mmenianza tena miaka na miaka, ila leo nimechoka. Mimi ni mzazi pia. Sasa nimewapa jibu moja tu, mnaharisha wiki nzima. Mbona mimi huwaga siharishi hivyo mkinitukania wanangu? Pia sicheki kwa dharau, ila ni vile mnaharisha huko, mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu mchungu. Akamaanisha kabisa kwa kusema kwamba pia sicheki kwa dharau, ila ni vile mnaharisha huko, mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu mchungu. It means kwamba lile cheko aliloliposti pale katika Instagram page yake hacheki kwa dharau kama vile ambavyo mnadhani amewaonyeshea dharau, amewacheka. No, ila ameamua tu kuona namna gani ambavyo mnaharisha, ngoja aweze kuwacheka. Ulikuwa ni ujumbe wa Zari, ujumbe mzito sana, na kiukweli watu wengi wamebaki wanasema hapana, kwa mwandiko wa Zari tunavyoujua, alafu tunafahamu Zari hajui Kiswahili, asingeweza kunyoosha Kiswahili kiasi hicho. Kwa hiyo watu wanahisi kwamba anaweza kama amehusika Nasib kumwandikia, au amehusika Mama Dangote, au amehusika Esma Platnumz ili kuweza kumwandikia. Umeona? Ndicho hicho ambacho watu walikuwa wana comments pale chini kwamba ni kweli umeandika, lakini we unajuaje Kiswahili hivyo, umeandikiwa. Kuna mmoja aliandika akasema kwamba huu mwandiko wa Diamond tunaujua kabisa, huu ni mwandiko wa Mondi. Mwingine akasema huu sio mwandiko wako. We lini umejua Kiswahili vizuri hivyo? Sema nini, siku hizi unajua Kiswahili vizuri sana. Hapana, sio mwandiko wako. Unaona? So kila mmoja ana comment anasema no, Zari ni kweli umetutukana, lakini sio mwandiko wako.
Sema Watanzania bwana, sasa nyinyi mwandiko wake mnaujuaje? Hivi mwandiko kwenye simu unaujuaje? Sema by the way, si unajua Zari waga akiandika maneno mawili anatia Kiingereza, maneno mawili anatia Kiswahili, yani maneno yanakuwa yanachanganya. That's why watu wanasema sio mwandiko wake kwa sababu ametiririka full Kiswahili. Yani amemwaga Kiswahili tupu. Turejee katika ujumbe wake. Zari anasema kwamba si kwamba alipenda kutukana watoto wenu, lakini ni vile ambavyo nyinyi mmekuwa mkimtukania watoto wake miaka na miaka. Anasema hakuna kitu kinaumiza kama mzazi kuona watoto wako tena wadogo wasiojua lolote wanakuwa kila siku wapo katika midomo ya watu, kila siku wanatukanwa. Unaona eh? Amesema hakuna anayependa hata siku moja, hakuna mtu ambaye anapendezwa kuona anaingia Instagram anakuta Tiffah anatukanwa matusi mazito, anakuta Nillan anatukanwa, anasemaga ka Nillan hakana afya. Yaani unamsukasuka mtoto Madrid, muangalie mtoto mwenyewe utafikiria ana utapia mlo. Mtoto hana afya, mtoto hata apendezi, sijui mtoto hivi na hivi, umeona? Kwa kile kitendo anasema waga kinamuumiza kama mzazi. Sema sasa anashindwa ni kitu gani atafanya kwa muda huo, kwamba labda aanze kuwavagana nyinyi kuwatukana. Amevumilia, uvumilivu umemshinda. That's why akaona bora aende Insta live ili aweze kuwafahamisha kwamba mbona mnawasema watoto wangu nyinyi, hivyo vitoto vyenu mbona vyenyewe havina akili, haviko smart kichwani, havijui hata Kiingereza. Tiffah yuko na attitude. Watoto wangu mimi wanasoma international schools, watoto wangu wanajielewa, watoto wangu wanazungumza Kiingereza kuanzia majirani mpaka hapa nyumbani pote, tofauti na hivyo vitoto vyenu havina afya, havina akili. Kwa ile kauli ya vitoto vyenu havina afya, havina akili, baadhi ya Watanzania iliwakera sana, na hata baadhi ya watu ambao wanajiheshimu pia wamekuwa wakimheshimu Zari, walisema no, hatuwezi kuendelea kukuheshimu, umetutukania watoto wetu hali ya kuwa sisi wengine hatujawahi kukuchamba, hatujawahi kukusema vibaya. Ungesema tu nyinyi watoto wa Karima Story. Karima Story mwenyewe unayemtukana hana mtoto. Unaona? Kwa sababu kuna alianza kusema oh, Karima ushuzi sijui nani sijui original nini nini, ungewatukana watoto wao, lakini umesema watoto wenu nyinyi wa Tanzania. Umeona? Kwa hiyo ni kama vile umemtukana mtoto wa Tuma, umemtukana mtoto wa mtu mwingine, kwa hiyo inakuwa inakata. Ndio maana watu wakachukia. Sasa ameona no, nikiendelea kukaa hivi kwa sababu watu wamekuwa wakimfuata DM. Kuna mmoja alimuona amemtukana DM tusi zito, huyo mtu sijui alienda kumwambia nini. Huyo mtu ame screenshot alivyojibiwa na Zari. Yaani bonge la tusi DM zito zito, yani siwezi kulitaja hapa. Kwa hiyo kumbe watu walichukia wakawa wanamfuata kule DM, inabidi uombe radhi hivi na hivi, lakini mwisho siku amesema hawezi kuomba radhi. Kubwa zaidi, nyie endeleeni kuharisha mpaka wiki iishe. Mambo ni mazito. Yaani ukisikia mambo ni mazito kweli kweli. Lakini kumbe bwana, kuna chimbuko la haya yote ambayo yanaendelea. Mpaka Zari kuja Insta live bwana, kuna jambo zito sana ambalo tumeweza kupenyezewa. Tukaambiwa unajua hapa katikati Uncle Shamte alikuwa ameweka mambo vizuri kati ya Zari na Diamond Platnumz, mambo yalikuwa yamekaa sawa. Kwa hiyo alivyokuwa ameweka mambo vizuri, basi Zari akawa anajua muda wote anatua kwenye jiji la Makonda, lakini mwisho siku Diamond akamwambia yeye hahitaji show off. Au mambo sijui kujipostisha, sijui nini, kujichezesha chezesha, kumposti posti, yeye hataki. Kwa mwisho siku akafuatilia ni nini, mbona mimi nilikuwa nahisi kwamba nafasi yangu narejea kwa sababu familia wote mmenikubali, watoto wangu sasa hivi wameanza kuhudumiwa. Diamond akasema mimi nimekuja tu kuhudumia watoto, lakini kurudiana na wewe bado sana, hebu tuendelee kwanza kufanya mambo mengine. Kwa hiyo Zari akaona hebu ngoja nifuatilie, akamweka Kibaraka, na Kibaraka ambaye amekuwa akitajwa hapa ni Juma Lokole bwana. Akamweka Juma Lokole aweze kufuatilia, na ndio maana Juma Lokole siku hizi mmekuwa mkiona akimposti Zari na kusema kwamba Mama T amenipigia simu, tumeongea jamani, tumecheka. Anaposti Juma Lokole, watu wakawa wanajiuliza ni lini Juma Lokole na Mama T walianza kupigiana simu, lakini mwisho siku kumbe alikuwa anampa kapesa Juma Lokole ampe umbea wa kaka Diamond. Kwa hiyo Juma akawa ananani hivyo hivyo kupeleka umbea nini, mwisho siku ikaonekana kwamba kuna mtoto mbichi ambaye amekaba beki zote tatu, yani huipiti. Umeona, amekaba beki zote zimekaza kweli kweli. Anasema ni Zuchu. Kwa huyo mtu wa habari anavyosema kwamba eti Zuchu ndo amekaba, kwa sababu inavyosemekanaga kwa stories za mitandaoni kwamba Zuchu na kaka Diamond wanajuana, kitendo ambacho kinafikirika, si unajua kinafikirika. Ni mtoto mdogo yule, ni mtu ambaye ameamua kumsaidia, kumlea, kumfikisha hapo alipofika, na ameamua kumsimamia katika kazi zake. Ni ngumu sana kusema kwamba eti anaweza kaa na update, lakini all in all ni vitu ambavyo waga havisemi. Si unajua ni vitu ambavyo havisemi, kama vipo vitakuwepo, na kama vipo havitochukua muda mrefu. Siri haiwezi kuwa siri katika sehemu kama hizo, itajulikanaga. Lakini kwa mtoa habari anasema kwamba ndo hivyo sasa. Akaambiwa bwana, kuna mtoto mbichi kabisa, mtoto mdogo mdogo, vichuchu bado vinaita Zuchu. Kwa hiyo Zari akaona kumbe sina changu, ndo amepandwa hasira, akaanza kuchamba watu katika mitandao, ionekane kwamba anawaprotect watoto wake, baba yao awezi kumwambia basi mami cool down, sijui nini, vitu kaa hizo, ili aonekane anabembelezwa. Lakini story inasema kumbe mambo yalikuwa yameshaanza kuwekwa vizuri na Zari alikuwa amesharejesha moyo. Ndio maana hata pale alisema kwamba oh, sina shida ya kurudiana na Nasibu, je, kitokea tukarudiana nyinyi mtafanyaje? Mtaumia, inawahusu nini? Kumbe yani alikuwa ameshaanza kujua kwamba atarejea, lakini kaka Simba kumbe bwana ana target zake tofauti na zile ambazo tumekuwa tukizifikiria, tofauti na zile ambazo tumekuwa tukiziona katika mitandao. Kwa hiyo ndo hivyo, mwisho wa siku bidada akaona bora aje atuchambe sisi ambao tumekuwa tukionekana huko katika mitandao tukisema watoto wake. Lakini mwisho wa siku tukizungumza katika ukweli, hakuna anayependa mtoto wake asemwe vibaya. Hili hata kwa Zari, mimi toka juzi nilisema kabisa, nikasema unajua alichokifanya Zari ni kutumia tu lugha kali, lakini hakuna kibaya alichokiongea. Yaani ametumia tu lugha kali sana, lakini kibinadamu hata yeye anapaswa kuzungumzia watoto wake. Unajua huwezi kila siku unamtukana mtoto wangu alafu mimi nakutazama tu, siku mimi nikiongea naonekana mbaya, umeona? Kwa hiyo alichokifanya Zari si kibinadamu, si kitu kizuri kuweza kutukana vitoto vyenu sijui nini, lakini alipaswa atumie lugha ya kistaarabu, lugha ya stara, kwamba jamani, mimi sipendi mwaseme watoto wangu, huyu Tiffah bwana amezaliwa hivi na hivi kadha wa kadha, akaelezea. Alafu bwana, kama mnaona mwanangu anafaidi, basi na nyinyi somesheni watoto wenu wawe kama Tiffah, iko hivyo. Lakini ile kauli ya kusema vitoto vyenu sijui nini, huku anatema kama sijui nini, vitu kaa hizo, inakuwa haipendezi, kwamba watoto wetu sisi ni kama kinyaa, sasa wanatisha mpaka una nini, ile tena inakata, unajua, kwa sababu alikuwa anafanya hivyo ile inakata kiukweli. Kwa hiyo all in all, Zari ameongea kwa mara nyingine tena, amekuja kukomelea msumari katika kile ambacho tulikujuza katika ile story tuliokuletea, na baada ya watu kuanza kumtukana. Sasa tuambie kwa upande wako hapa, una lipi la kushauri? Ni bora aendelee kukaa kimya au aendelee kujibizana katika mitandao, labda italeta faida? Mimi na wewe tufahamu, lakini comment yako ndio itatujuza kwamba ni bora afanye kitu gani. Drop your comment alafu tutapita nayo. Asante sana kwa kuendelea kuwa na sisi. Mimi naitwa Fatma. Asante kwa ambaye umesubscribe YouTube channel yetu. Kama bado hujafanya hivyo, ni kuombe uweze kubonyeza neno subscribe lenye maandishi mekundu, kisha ubonyeze alama ya kengele itakayotokea. Utakuwa umetisha zaidi, kwani utakuwa umekuwa wa kwanza kupata taarifa zetu pale ambapo tunakuwa tunakuwekea taarifa mbalimbali. Bye bye.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.